Hebu tusome katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 14. Yohana 1 mstari wa 14. Nataka nianze hapo. Yohana 1:14. Amen. Bwana asifiwe. Hilo neno linaongea kuhusu Yesu Kristo na inaanza tu kutoka mwanzo. Inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, neno lilikuwako kwa Mungu na neno lilikuwa Mungu. Na inaendelea kueleza mpaka inafika hapa, inasema naye neno alifanyika mwili akawa anakaa pamoja nasi. Yaani Yesu Kristo alikaa duniani pamoja nasi. Alafu inasema jambo muhimu ya kwamba nasi tukauona utukufu wake. Alipotembea katika dunia hii, huyu ni Yohana anashuhudia hapa, maana walitembea na Yesu miaka mitatu, na Yohana anashuhudia, anasema katika ile miaka mitatu ambao tulitembea na Yesu, kuna kitu tuliona, kuna kitu tulishuhudia, alijaa utukufu. Bwana asifiwe. Alitembea katika utukufu, alijaa neema, alijaa ukweli, lakini sana kitu kilichodhihirika ni kwamba alijaa utukufu, waliuona. Bwana asifiwe. Na katika Yohana 2 mstari wa 11, hapo tu mbele kidogo, 2:11, hapo mbele kidogo. Amen. Bwana asifiwe. Hey, Yesu wakati mmoja ulifika akaingia Kana ya Galilaya, lakini aliingia tu kama wageni wengine, hakujulikana sana. Aliingia tu kama wageni wengine, na alipoingia mama yake alikuwa na yeye alimjua, alijua ni nini ako nayo. Wakaendelea na sherehe mpaka divai ikapungua. Ilipopungua wakachanganyikiwa watafanya nini. Wakiwa pale wamechanganyikiwa, mama ya Yesu akawaambia, endeni kwa huyu, kile atakachowaambia fanyeni. Na yeye akawaambia, choteni maji, jazeni haya mabirika. Wakajaza. Walipojaza yakageuka yakawa divai. Akawaambia, choteni mumpelekee anayeongoza sherehe. Walipopeleka ikawa ni divai tamu. Yule mwenye sherehe anauliza, mbona unalete hii wakati huu wa mwisho mwisho wa sherehe? Lakini kitu ninacholenga hapa ni kwamba neno la Mungu linasema alipofanya muujiza huo akadhihirisha utukufu. Watu wakaona kuna kitu huyu mtu ako nacho ambacho sio cha kawaida, na neno la Mungu linasema wakamwamini. Bwana asifiwe. Walipoona ni nini alikuwa nayo, wakamwamini. Yesu alibeba utukufu, alitembea katika utukufu. Alipotenda matendo, ule utukufu ukadhihirika. Watu walipoona, wanaona huyu sio mtu wa kawaida, kuna kitu amebeba ambacho sio kitu cha watu wengine, hakina walimu wengine. Walimu walikuweko waliofundisha, walifundisha sheria na walikuwa wengi, lakini Yesu alipotokea akawa tofauti, maana yeye alibeba utukufu wa Mungu.
Bwana asifiwe. Ni vizuri kujua watu wale ambao wanaitwa wabeba utukufu ni vyombo ambavyo Mungu ameandaa, akatia neema ndani yake, akatia uwezo ndani yake na uwepo wake pamoja, ili wanapotembea inadhihirika ndani yao. Hawa ni watu ambao wanaonyesha tabia ya Mungu katika maisha yao, wanaonyesha ukuu wa Mungu katika maisha yao. Hivi ni kusema Mungu ameona vema atie utukufu wake ndani ya watu, na ili wanapotembea wamdhihirishe yeye, aonekane ndani yao ya kwamba yeye yuko ndani ya watu aliochagua, aliotenga, alioita, na ili watembee na yeye. Lakini ningelipenda ujue watu hawa ambao ninaita wenye kubeba utukufu sio watu spesheli, ni watu wa kawaida tu, si watu spesheli. Hebu mtu atusomee Timotheo wa pili 2:20. Timotheo wa pili 2:20. 2:20. Asante. Katika nyumba yote kubwa, hata ile yako, kuna vyombo vya aina mbalimbali. Kuna vyombo pale ambavyo ni vya heshima na kuna vyombo ambavyo havina heshima. Kuna vyombo vinatumiwa kila siku kwa kazi yoyote tu ambayo haina heshima. Kwa mfano, dasta inaitwaje hii ya kupanguzia? Dekio. Kuna hilo tambara ambalo linaitwa dekio, linatumiwa kudeki floor. Inaitwa floor, sakafu. Hey, nitasoma tu. Kuna hiyo dekio na iko kwa nyumba, iko pale kwa nyumba. Sasa ukiingia kwa nyumba, umeketi pale, alafu mtu achukue aitoe kwa karai ikiwa tuna ile maji chafu chafu, alafu aanze kupanguza meza na hiyo, utasikiaje? Si utasikia vibaya? Unashangaa kama bado sahani itaekelewa hapo na tule chakula kweli? Si utashangaa? Lakini ni chombo ambacho kiko katika nyumba na kinatumika, lakini kazi yake sio kazi ya heshima, lakini kiko hapo. Lakini kule kwetu huwa naona nikitembea, nimetembelea tu washirika, nimetembea, ninaona mtu anachukua sahani, naona inachukuliwa mbali huko, inachukuliwa sahani safi nzuri, na ni safi, alafu kunachukuliwa bado kitambaa kingine, inapanguzwa vizuri, alafu inawekwa pale, maana ile sahani imewekewa watu wa heshima, na kwa hivyo haitumiki tumiki tu. Kitembea pale inachukuliwa, inawekwa hapo, inapanguzwa, unapewa chakula, kisha itaoshwa, irudishwe tu hapo. Haitumiki tumiki ovyo ovyo. Lakini ile dekio, uliita dekio, ukiingia na matope imetumika, ikifanya fanya nini imetumika, Inatumika tumika tu, hata watu wakitaka kuingia kwa nyumba wanapanguza panguza kwa hiyo tu. Haina heshima, iko huko, hata ikaangi ndani ya nyumba, inakaa huko nje. Haina heshima, haitumiki kwa heshima. Lakini kuna vikombe, kuna sahani, kuna vitu zinawekwa. Hii hata kuna mahali ukiingia utaona na ukae hapa panaonekana mahali pa heshima. Yaani unaona kuna vitu zinatumika, hata wewe ukipewa ile kitu unasikia nimeheshimika. Ukipewa ile dekio yetu, mtu amekuja amekuosha mikono, amekunawisha, samahani. Nasoma tu, amekunawisha mikono. No, ni mwanafunzi mzuri. Amekunawisha mikono alafu akupatie ile dekio ujipanguze. Ni kujipanguza. Utasikiaje? Sitaona kama amechanganyikiwa, maana hicho sio chombo cha heshima. Sasa mam, hebu tusomee tena huo mstari. Halafu inaendelea. Yes. Hey, Bwana asifiwe. Hey. Neno la Mungu linasema havimo tu vyombo vya dhahabu na fedha peke yake, lakini kunavyo vyombo ambavyo vya mti, vya udongo, vyombo vina heshima na havina. Lakini neno la Mungu linasema lakini mtu akijitakasa na ajitenge, hey, anatumika, anafanyika chombo cha heshima kimfaacho Bwana, ambacho kinatumika kwa kila kazi iliyo njema. Mtu akijitakasa ajitenge, Mungu anakusudia ya kwamba atembee na watu ambao wanadhihirisha utukufu wake, lakini ni watu wakijitenga wajitakase. Bwana asifiwe. Ni sharti kuwe na utofauti. Unajua, ukiangalia katika Matendo ya Mitume 3, labda nieleze tu, tunaweza kosa kusoma. Kuanzia tu hapo mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema Petro walikuwa wanaenda hekaluni kuomba. Na mimi nilikuwa na tafakari, naona yawezekana walikuwa wanaenda katika ile hekalu saa 9 mara kwa mara kuomba. Na walipokuwa wakienda pale, wanamkuta mtu pale kwa lango ambaye alikuwa hawezi kutembea, alikuwa kiwete. Aliishi hapo, aliwekwa hapo aombaombe chakula, aombe fedha. Na kwa hivyo alikaa hapo. Petro na Yohana na wengine walimpita hapo siku baada ya siku, wanampata akiomba, labda wanampa, wakati mwingine hawampi. Hadi siku moja Petro akamwambia, nitazame. Na Biblia inasema akatarajia apewe kitu. Alipomtazama Petro akamwambia, dhahabu na fedha hatuna. Hey, Bwana asifiwe. Hawa watumishi wa Mungu walikuwa wanaenda hekaluni, lakini hawakuwa na sadaka. Sijui kama umeona hiyo hatari. Wanamwambia, wanaingia hekaluni, wako pale kwa lango, lakini wanamwambia dhahabu na fedha hatuna. Ni hatari kwenda katika nyumba ya Mungu na hauna kitu. Sijui kama unanisikia. Ni vivema na ni muhimu kuingia katika nyumba ya Mungu umebeba kitu. Na usibebe tu kitu ovyo ovyo, beba kitu mzuri. Petro anasema hatuna dhahabu, Hatuna hata fedha. Kwa nini hizo vitu hizo za dhamana namna hii haziletwi sasa kwa nyumba ya Mungu? Anasema dhahabu, watu wanaenda na dhahabu kwa nyumba ya Mungu. Anasema fedha. Mbona siku hizi tunaenda kwa nyumba ya Mungu hatuna kitu, na kama tunacho ni kidogo. Ni sarafu gani ndogo kabisa ya Tanzania? Shilingi 50, ambayo haina faida yoyote, haiwezi nunua chochote. 50. Sasa hebu fikiri, ukija kwa muumba wa mbingu na nchi, Mungu mwenye uwezo wote, amekupa uhai, amekupa baraka za aina nyingi, amekutenda mambo mema. Hebu fikiri ukipanga laini hapa umletee 50 ambao wewe haiwezi kufaidi, unapanga laini hapa uje ulete. Hebu tafakari. Hata wewe unapokuja hapa unamwambia Mungu, mimi dhahabu na fedha sina, lakini nilicho nakupa. Na kile unachompa hakiwezi msaidia. Hebu nigeukie umwambie mtu, ni vema kubadilisha jinsi unavyotoa sadaka. Na unapokuja ni vizuri kuja na kitu. Petro anamwambia ule kiwete, nitazame, mimi dhahabu na fedha sina, na nataka uelewe, anaingia kwa nyumba ya Mungu. Anamwambia sina. Ni vema kutoka Jumatatu unamlilia Mungu, unamwambia ninaenda kwa nyumba ya Mungu, naendaje? Itakapofika Jumapili kweli nitatembea tu. Ninapoona watu wanaamuka, nitaamuka tu ama nitakaa tu, ama nikiamuka kweli nitapeleka 50. Bwana nakataa, nipe kitu nipeleke kwa nyumba yako, na Mungu hupeana. Bwana asifiwe. Sasa Petro anamwambia sina, lakini akamwambia kuna kitu ninacho. Hakuwa mtupu kabisa. Anamwambia kuna kitu ninacho, na nilicho nacho nitakupatia. Kuna kitu alibeba. Hey, Bwana asifiwe. Walimu wa sheria walipita hapo, makuhani walipita hapo, lakini hawakuwa na kile Petro alikuwa nacho. Petro anamwambia kwa jina la Yesu simama, akasimama. Kuna kitu Petro alikuwa amebeba, utukufu wa Mungu. Hey, Bwana asifiwe. Maana utukufu wa Mungu umebeba nguvu za Mungu. Utukufu wa Mungu umebeba uponyaji. Utukufu wa Mungu umebeba ukombozi. Alikuwa na utukufu wa Mungu, na ndio ikafanya kiwete atembee. Hey, Bwana asifiwe. Hata ukiangalia sura ya 4, wale makuhani na Mafarisayo, viongozi wa dini wanaulizana, hawa watu tunawajua hawajasoma, tunawajua hawa hawajasoma, inakuwaje wanaweza kufanya mambo haya? Kuna kitu hawakuelewa. Petro na Yohana kuna kitu walikuwa wamebeba zaidi ya elimu ya Mafarisayo, utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio wanapoambia kiwete simama, anasimama. Na anatembea. Biblia inasema akaingia hekaluni, akarukaruka kule, maana kuna kitu kimetendeka. Amekutana na watu tofauti. Bwana asifiwe. Hebu geukia mwambie Mungu anakusudia uwe tofauti wewe, sio vile unavyokaa. Bwana asifiwe. Petro anamwambia nitakupa kile niko nacho. Mbona Wakristo wa siku hizi hawapeani walicho nacho? Mbona hawaelewi wao ni vyombo vya aina gani? Mbona hawajielewi? Bwana asifiwe.
Kuna mambo kama matatu ama manne ambao ningelipenda nikueleze leo, ambayo ni muhimu kuyaelewa. Wewe ambaye Mungu amekusudia uelewe ya kwamba mimi si mtu wa kawaida, mimi ni mbeba utukufu wa Mungu, natembea na utukufu huu. Unafaa kuruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Kwa Kiingereza tunasema you must allow the Holy Spirit to flow through you. Ukubalie Roho Mtakatifu akutumie, akupitie. Bwana asifiwe. Hebu tusome katika Wakorintho wa kwanza 6:19. Wakorintho wa kwanza 6:19. 19, 6:19. Asante, Bwana asifiwe. Paulo anawauliza Wakorintho, kwani nyinyi hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yenu? Utukufu wa Mungu hudhihirika wakati ambapo tunaanza kuelewa, mimi si mtu wa kawaida, mimi ni hekalu. Mimi ni hekalu, na mimi nikiwa hekalu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Na mimi siongei tu mambo ya kunena kwa lugha. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu alikuwa ananena kwa lugha, anajifanya ni kana kwamba ni kunena ananena, ni vitu amejifundisha tu. Sasa yeye anaanza kunena, anasema kanda, kanda, kanda bila keria, kanda bila keria, kanda bila keria. Wewe ukisikiza utafikiri ni kunena ananena kwa lugha, lakini unajua kanda? Kanda ni hizi gari za mizigo. Keria ni ile inawekelewa mizigo huko juu. Oh, wanaita kenda. Na keria ni hivyo hivyo tu. Kwa hivyo sasa ni kenda bila keria. Na yeye anaongea, wewe ukisikiza utafikiri ananena kwa lugha, kenda bila keria, kenda bila keria. Sasa mimi siongei hizo vitu kwa sababu unaweza kujifanya, tukikusikiza tunafikiri unanena kwa lugha, kumbe ni kenda bila keria. Mimi nanena kuhusu kuelewa ya kwamba mimi ni hekalu na Roho Mtakatifu wa Mungu anaishi ndani yangu. Bwana asifiwe. Wakati ambapo tunaokoka, Roho Mtakatifu huja na kukaa ndani yetu. Na sasa ndiye yeye anatusababisha tumuite Mungu Baba. Yeye ndiye anatuwezesha kuomba. Yeye ndiye anatuwezesha tutembee katika maisha ya utakatifu, maana yeye ndiye hutupa nguvu ya kuishi maisha ya Ukristo. Lakini mtu anaweza kuwa Mkristo lakini amekataa uongozi wa Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo ni vema kuelewa, ikiwa wewe utadhihirisha utukufu wa Mungu, ni sharti ukubali kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako. Yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye mwalimu, yeye ndiye msaada, yeye ndiye anaelewa hata njia hii ya ufalme wa mbinguni. Ukikubali akusaidie, mambo makubwa yataanza kudhihirika. Bwana asifiwe. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana ni kwamba watu hawa ambao wanajielewa kwamba wao ni wabeba utukufu, ni lazima wakubali kuishi maisha ambayo yanaonyesha tabia ya Mungu. Kuna tabia ya watu, kuna tabia ya kishetani na kuna tabia ya uungu.
Hey, Bwana asifiwe. Tabia ya chuki sio tabia ya uungu. Tabia ya tamaa sio tabia ya uungu. Tabia ya unyang'anyi sio tabia ya uungu hata kidogo. Unajua, siku moja tulikuwa mahali na watu fulani, na mtu mmoja akaambiwa na hizi fedha umpatie huyu mchungaji. Alikuwa anaambiwa anipe mimi. Tuko hapo watu kama wanne. Akaambiwa na hizi fedha umpe huyu. Basi mimi nikajua basi wacha anibebee tu, tukitoka pale nje ananipatia. Kutoka hapo nje nilikuwa nimenyang'anywa na ni ndugu. Sasa sijui nitamuita dudu ama ndugu. Nilikuwa nimenyang'anywa tukitoka hapo nje. Ananiambia wewe tutaonana saa nyingine. Na akaenda. Kutoka hapo mpaka leo hiyo saa nyingine haijawahi fika. Hizo zilienda hivyo. Hiyo ni miaka 2 sasa. Kuna tabia ambayo sio ya uungu. Wakati ambapo mtu anaketi kumnena mke wa mchungaji ama mchungaji mwenyewe, wameketi na wanaongea, hiyo sio tabia ya Mungu. La. Hey, Bwana asifiwe. Hey. Wakati ambapo mtaketi na mpange vile mtachukia huyu, na mumtenge katika kundi lenu, hiyo sio tabia ya Mungu. Na Mungu utukufu wake huwezi dhihirika katikati ya mahali kama hapo. Mungu anahitaji tabia yake. Tabia yake ni tabia ya upendo, unyenyekevu, utu wema, upole, kiasi, mambo ambayo yanatokana na Roho Mtakatifu. Hii ndiyo tabia ya Mungu. Hey, Bwana asifiwe. Tabia ya Mungu ni tabia ya maombi, ni tabia ya kusoma neno, ni kupenda Mungu. Hey, kama unaonana tu na Mungu Jumapili peke yake, Jumapili peke yake, ukija hapa naona vile umeinua mguu, ukitoka hapo mpaka tena Jumapili, uko na shida, hauna tabia ya Mungu. Inabidi uanze kukuza tabia ya Mungu ndani yako, uanze kutamani uungu. Hey, sijui kama mnanielewa. Hey, Bwana asifiwe. Hey, watu watakaodhihirisha ukuu wa Mungu ni sharti wawe na tabia ya Mungu. Hey, Bwana asifiwe. Najua kuna dada mmoja ambaye alikuwa anaeleza watu mahali, anawaambia kwamba alikuwa anasimama madhabahuni, anaongoza nyimbo, na kweli watu wanabarikiwa, lakini na hajaolewa, lakini ametoka kulala kwa kijana mahali, amelala huko, wamefanya vituko huko, halafu baadaye amesimama madhabahuni, ameinua mikono, ameongoza watu nyimbo. Baadaye Roho Mtakatifu akamwambia unachokifanya si kizuri. Akageuka akatubu, na ndio alikuwa anaeleza watu, sikuwa na tabia ya uongo, nilikuwa na tabia isiyo nzuri. Hey, Bwana asifiwe. Ikiwa Mungu ataonekana katika maisha yetu, ni sharti tabia ya Mungu ionekane. Katika Tito 2:11 hadi 12. Tito 2:11 na 12.
Tito 2:11 na 12. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Amen. Hey, Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema neema ya Mungu imefunuliwa ambayo inawaokoa wanadamu wote. Na hiyo neema haiokoi tu, hiyo neema inatufundisha Kukataa ubaya, kukataa tamaa za kidunia, ili tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana asifiwe. Ili tuweze kuwa na tabia ya kiungu, ni lazima tujipeane chini ya neema ya Mungu, tufundishwe. Mungu ameinua walimu. Ameleta neema kubwa kama hii ili ufundishwe, uondoke katika tabia isiyo ya kiungu, uingie katika tabia ya kiungu. Na ndio analeta neema spesheli kama hii mahali hapa. Wewe ukimwangalia waona mzee tu, Mungu anapoangalia anaona neema ameinua kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Ili neema hii iweze kukufanyia kazi, uweze kuondoka katika ile tabia isiyofaa, utembee katika tabia ya kiungu. Bwana asifiwe. Hebu tufurahie hii neema. Tumpigie Bwana makofi kwa neema hii, maana ni neema spesheli. Katika Waefeso 4 kuanzia mstari wa 11 ambao tutasoma, neno la Mungu linasema akainua wengine kuwa, kwa Kiingereza inasema he gave, akapeana wengine kuwa mitume, walimu, wainjilisti, wachungaji, kwa ajili ya kukuza kanisa akapeana. Ni neema imepeanwa. Neema inapotuokoa pia inawekwa ndani ya wengine ili watusaidie. Bwana asifiwe. Tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hatukutani tu tukutane, tunakutana tufurahie neema. Wakati ambapo wengine wametusaidia kuimba hapa na wanatubariki. Kwaya ilikuwa ni Agape na Jerusalemu. Nyimbo nzuri nzuri. Hati neno la shukurani ni neno la ushindi. Hiyo maneno ilinibariki. Bwana asifiwe. Hiyo ni neema. Wanaotuongozea ibada tunapata neema hiyo ambayo inatusaidia. Na neema, naona wengine wanapanga huku, wengine wako kule juu wanatusaidia kwa hizi vyombo, wengine wanachukua video. Neema mbalimbali. Lakini neema hii ni muhimu sana, maana ndio inatumika na Mungu kukufundisha kutoka kwa ubaya, uingie katika tabia ya uungu, umuelewe Mungu vizuri. Na kwa hivyo tunatambua kila neema, tunaheshimu neema hii. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ikiwa unataka kuondoka katika ubaya, nimesikia hata kuna kufundishwa Biblia ni Jumatano. Na wewe unaenda kwa biashara tu, unaenda kwa shughuli zako tu, wakati ambapo Bwana anatumia ile neema ameweka ili uweze kuelekezwa, umeenda tu kwa shughuli zako. Elewa, unapoteza sana usipopatia nafasi neema ambayo Mungu ameinua ijenge maisha yako. Unapoteza sana. Watu ambao ni wabeba mzigo, wabeba utukufu wa Mungu, ni lazima wawe tayari kudemonstrate, kudhihirisha. Kudhihirisha. Yes. Ni lazima wawe tayari kudhihirisha huo utukufu kwa ulimwengu. Mahali ambapo tulianza kusoma, neno la Mungu linasema kwamba Yohana anasema tuliuona utukufu. Alipotenda muujiza akadhihirisha utukufu. Ulimwengu unatafuta watu watakaodhihirisha utukufu wa Mungu. Ulimwengu uko na njaa kwa sababu ya utukufu utakaobadilisha maisha yao, na ndio unaona wakidanganywa hivi, maana wanazunguka kutafuta. Kule kwetu, sijui huku kwenu, kule kwetu kuna wamama na wazee ambao hujiita manabii.
Huyu mtu hajui kuoga, viatu hata havai, ile nyumba anakaa imechanganyikiwa tu. Lakini sasa unakuta watu wanatoka kwa neema kama hii, anaenda kupanga laini kwa huyu mama, hata macho hajui ni kuoga ni kunawa. Hajui kunawa uso. Hajui. Hako hapo. Sasa ndiye ati unaenda akuambie mambo yako. Sijui huku kwenu hakuna hizo shida. Kwetu ndio kuna shida hizi sana. Lakini nilipokuwa Dar es Salaam niliambiwa kuna mhubiri mmoja alifukuzwa huko. Alikuwa Mkongo na alikuwa anaambia watu mambo yao na wanalipa. Kwa hivyo yawezekana hii mapepo haitofautiani sana. Inavukaga saa ingine, ni kuvukaga. Navuka mpaka pande ile, inakuja pande hii, inavuka. Unajua hata niliambiwa huyu kijana ambaye tumekuwa naye, huyu ambaye ametusaidia kufika hapa, alikuwa anatuambia kuna mahali panaitwa, kumbuki vile panaitwa, alikuwa anatuambia eti tukiwa kwetu inasemekana huko Tanzania hiyo sehemu kuna waganga wakali, sijui kunaitwaje. Na lakini sasa akatuambia ati ukienda huko unaenda unakuta kibandiko kimewekwa kwa ukuta mahali, ati imeandikwa mganga hatari kutoka Kenya. Sasa Wakenya wanajua waganga hatari wanatoka Tanzania, sijui sehemu gani hiyo. Lakini sasa ukienda pale tena unakuta kibandiko kimeandikwa mganga hatari kutoka Kenya. Kumbe hii mapepo inavukana vukana tu. Sasa ni vema kuelewa watu ambao Mungu ametia utukufu wake hawaendi kutafuta miujiza, wanadhihirisha miujiza. Bwana asifiwe. Najua juzi, si juzi sana, maana mwezi wa Desemba kianza anza, mke wangu akaniambia, inasikiaje mwili? Kamwambia kwani kuna nini? Akaniambia hebu nipeleke kwa zahanati. Tukaenda. Tulipoenda akapimwa, akapatikana inaitwa sukari. Sukari kupanda. So sukari imepanda sana sana sana, imepanda sana. Na pia pressure nayo ni hivyo tu. Pia pressure nayo imepanda sana sana. Hata wanamuuliza umekujaje hapa? Umekujaje? Hebu kaa hapo. Wakamweka hapo, akakaa hapo. Sukari iko juu, pressure iko juu. Jioni wakatuambia twende nyumbani. Tukaenda. Tena kukaakaa ikapanda. Tena kukaakaa ikapanda. Nikamwambia sasa sikia. Kutoka sasa hivi, maana walimwambia hivi huko. Wewe sasa umekuwa mtu wa sukari. Kutoka leo uanze kuja kliniki pale, maana sasa kutoka leo hii sukari hautawahi achana nayo. Na wakamwambia presha na sukari ni madugu. Huwa zina kuna mtu anasema na ni kweli, huwa zinapelekana. Na kwa hivyo sasa wewe una lingine, kliniki ni pale. Kasikiza yale maneno, nikasema hawa watu wanaoongea ni madaktari, ni watu wana mamlaka, wanaongea maneno ya mamlaka. Na sasa hii si maneno mazuri. Tulipoenda nyumbani nikamwambia sikia, wewe hautaenda hiyo kliniki, sukari itakuwa 5. Ilikuwa akipima mashine haiwezi sema, inasema tu juu high, haiwezi sema hata ni ngapi. Pressure nayo imeenda, Nikamwambia pressure itakuwa ile ya kawaida kama ya mtoto. Sukari itakuwa 5 na haitawahi pita hapo. Hey, kaenda siku 2, siku 3. Inaenda, inaenda, inaenda. Nikamwambia, nilikuambia hii haitapanda siku ingine. Hey, Bwana asifiwe. Alikuwa na mashine hapo ya kupima. Sasa akawa tu anapima kila asubuhi. Asubuhi moja akaniambia, na vile ulisema ni kweli. Sukari imerudi kawaida, presha imerudi kawaida na haipandi tena. Yeye haendi hiyo kliniki. Sukari na presha yake si mandugu. Hiyo mimi nilikataa. Kwambia hao si mandugu. Kila moja ina kazi yake. Na kwa hivyo hazitakuwa mandugu leo. Na kweli kabisa hajateseka tena. Amekaa kwa amani, amekaa kwa furaha, aendi huko, hizo madawa hakutumia. Mungu akafanya muujiza. Nikamwambia hii haitapanda tena. Hey, Bwana asifiwe. Siku nyingine tukaenda crusade sehemu zetu kwenye nchi yetu tu kule inaitwa Bisil na kule ndani. Tukaenda kule, kulikuwa na msichana hapo wa mchungaji. Na ule msichana wa mchungaji, mama yake akaamka akasema, mara ya mwisho kunyesha hapa ilikuwa huyu msichana akiwa mdogo. Hata alisikia mvua akashangaa ni nini hiyo na haijanyesha tena. Akamwambia kabla tutoke hapa tumalize hii crusade ya siku 4 kutanyesha na kutakuwa kukinyesha. Na kweli tulifukuzwa crusade siku ya mwisho na mvua. Hey, Bwana asifiwe. Na mambo mengi ambayo Bwana anafanya na anafaa kufanya kwa kila mmoja wetu. Nasema watu wanaobeba utukufu wa Mungu wamdhihirishe Mungu. Hey, Petro walikuwa wanazunguka tu yule mtu. Hey, tabu ndio hii, lakini hawaishughulikii. Kumbe unaweza kuwa ukizunguka tabu na uko na suluhisho. Unaizunguka tu. Petro alikuwa na uwezo wa kuinua huyu, kumnyanyua huyu mtu na amke aende, lakini huyu mtu alikaa pale mpaka Petro alipokumbuka, oh, kumbe ndani yangu kuna utukufu, uwezo ambao unafaa kubadilisha mambo. Hiyo biashara inayokutesa una uwezo wewe. Hey, Bwana asifiwe. Kule kwetu wanaendaga sehemu inaitwa Kitui. Wakienda Kitui wanaenda ndio wafanye biashara, wanaenda wanapewa kakitu kanaitwa kamote. Kamote ni uchawi, akuje aweke chini hapo ya mahali anafanyia biashara, ndio biashara yake ifaulu. Ukionekana haifaulu, anakuambia ninaweza kukupeleka Kitui ndio biashara ifaulu. Na unaona Mkristo akifuatana na watu waende wakachukue kamote wakuje waweke ndio biashara ifanye kazi. Wewe una uwezo ndani yako. Uwezo wa mchawi huwezi kukusaidia. Uwezo ulio ndani yako unaweza kubadilisha hiyo biashara. Uwezo ulio ndani yako unaweza kubadilisha huo mtoto. Uwezo ulio ndani yako unaweza kubadilisha huyo mzee. Hey, Bwana asifiwe. Najua kule kwetu ninaona wazee wengi hawapendi kwenda kwa nyumba ya Mungu. Wamama wanaenda ama wake wanaenda. Nikisema wamama kuna shida? Oh, okay. Wanaenda wamama, wazee hawaendi. Na sasa utapata ya kwamba huyu mama ambaye mzee wake haendi kanisa, badala ya kumuombea, kumnenea maneno aende kwa nyumba ya Mungu, badala yake anamlaani. Kulikuwa na mama moja kanisani, kiongozi mzuri mzuri, ametambulika, ameheshimika, lakini mzee haendi kanisa, mlevi tu. Ai, siku moja mzee akaambia Mchungaji, tafadhali leo usiku naomba twende kwangu usiku. Ya, akaenda tu na ulevi wake, lakini wakaenda na mchungaji. Walipoenda na mchungaji, kwa sababu mchungaji anapelekwa kwa mshirika, wakaenda. Walipoenda, mzee akamwambia ingia wewe, usibishe, wewe sukuma tu mlango uingie. Akasukuma tu akaingia. Mzee amesimama tu hapo nje, hajaongea, amesimama tu, hakuna taa. Mama akaanza matusi, jinga wewe, kazi yako ni kufika masaa ya usiku, kuna kitu uliacha hapa, nafikiri tulikuwa tule mawe. Mtu mjinga tu, akatusi, akatusi. Hai, akatusi. Alipomaliza, mchungaji akaitana, hey, Mariamu. Mariamu akasikia na hiyo sauti, hiyo si ya mzee, hiyo inakaa ya mchungaji. Akiwa na huko ndani akamwambia, mchungaji wangu, Bwana asifiwe, kwani umetutembelea usiku. Sasa huyu mama amezuia mume wake kuokoka. Hey, akiwa hapa mtakatifu anainua mikono, ananena kwa lugha, lakini akiwa kwake simba mla watu. Hey, akigoroma huko. Hey, mzee akisema apewe, ati aletewe chakula. Si nilikwambia kuna masahani ya wageni, lakini mume wako si ndio mgeni wa heshima ule mkubwa? Si ni kweli? Lakini sasa wengine anapewa na ile masahani ya plastiki imevunjika, sasa anashikilia supu namna hii isimwagike. Pastor akiingia anapewa na ile sahani ya heshima. Hey. Yale madharau hayawezi sababisha hawa watu kuokoka. Wazee wanapokuwa pale kwa ile nyumba, wengine pia wameokoka, labda wake hawajaokoka, na hata kama wameokoka wengine wanashindwa kama wakae kwa kanisa, maana naye mzee hata mpaka akienda kwa choo anaenda mpaka na fedha zote amekunjia kwa koti. Maana mke wake ataiba, yani anakaa na mwizi kwa nyumba. Akifika jioni lazima muhesabie, ulinunua nini? Ulinunua sukuma, ununua unga, ulitumia hizi pesa zote. Hizi zingine zote amebana tu, anazunguka tu nazo kila mahali. Akienda kwa bafu. Mwingine alikuwa na hiyo tabia mpaka kanisani, mzee. Akitaka kutoa sadaka anaenda kusihesabia kwa choo. Anaenda kuhesabia kwa choo. Ana shida nyumbani, ana shida. Anaona nyumbani ananyang'anywa, kanisani ananyang'anywa. Sasa fedha anaenda atoe huko. Atoe hiyo ile kale ka 50 kwa fedha nyingi, kale ka 50, lakini atolee kwa choo, msione. Siku moja katika ile tabia yake, Mungu akaamua leo ni leo. Sasa akamwambia fanya hivi. Mungu anampa idea. Sasa fanya hivi. Ilikuwa choo zile za shimo. Mungu anampea idea, anamwambia fanya hivi. Chomoa zote. Akatoa kwa kibeti. Alafu sasa geuka, kaa karibu mahali shimo iko. Basi akakaa hapo. Sasa akienda kutoa hivi ya hesabu, Mungu akazipuliza zote zikaanguka mpaka ibomolewe. Watu wanamwambia nini? Hii mpaka ibomolewe, hii mpaka ibomolewe. Mungu aliamua kumumalizia tabia ya upumbavu. Maana kuna wazee, samahani, lakini kuna wazee wanakuwa na tabia ya upumbavu. Ukija kwa nyumba ya Mungu umebana, unaona unanyang'anywa. Ukiwa nyumbani unaona wanakunyang'anya, wanatumia, na ni watu wako. Hey, watoto ni wako, mke ni wako, lakini umekatalia tu. Shinda ukifanya kazi ngumu. Sasa unapitia kwa barabarani, tunaonaga kuna mahali sijui huku kwenu inaitwaje, Ndio pesa isitumike sana, anaenda anakunywa supu na kwetu inaitwa mutura, yani sijui huku inaitwaje ile nyama ya matumbo ile utumbo, hizo intestine. Sasa hizo intestine hiyo utumbo inawekwa mavitu huko ndani, manyama ya ng'ombe hapo. Sasa unakatiwa ya 10. Unakuta mzee amekaa hapa anasema kata ya 20 na supu kikombe moja. Eti sasa amekula nyama, akienda kwake yeye sasa hataki kushughulika na watoto, hataki kushughulika na chakula kwa sababu amekula nyama ya utumbo ya shilingi 20. Na huku watu hawana chakula, hizo fedha zingine amebana. Hii si tabia ya uungu. Bwana asifiwe. Haiwezi kumdhihirisha Mungu. Ikiwa Mungu ataonekana miongoni mwetu, ni lazima tabia yetu ibadilike. Hey, Bwana asifiwe. Hey, ili tukinenea hali zinabadilika. Tukinenea watu wanabadilika. Tukinenea hata maisha yetu yanabadilika. Kwa sababu gani? Tabia yetu iko sawa. Hey, Bwana asifiwe. Alafu ni vizuri kujua ya kwamba mtu kama huyu anastahili kukua katika ule utukufu. You know, you must grow in this glory. Sijui tunaweza kusemaje? Ni lazima ukue katika utukufu huu. Neno la Mungu linasema tunatoka utukufu moja hadi utukufu mwingine. Katika Wakorintho wa pili 3:18. Hebu mtu atusomee hii 3:18.
3:18. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Amen. Hey, Bwana asifiwe. Hey, huyu mwandishi ambaye ni Paulo anawaambia hawa wapendwa ya kwamba ndani yetu tuna utukufu huu na tunafaa kuwa tukibadilishwa kutoka utukufu moja hadi utukufu mwingine. Hatuwezi kukaa katika hali moja miaka yote tukiongea kitu kimoja. Ikiwa Bwana kuna kitu alifanya jana, hatukai katika hiyo, tunasonga utukufu hadi utukufu hadi utukufu. Hey, Bwana asifiwe. Biblia inasema tunabadilishwa utukufu hadi utukufu. Sijui kama umewahi kutana na watu ambao siku zote watakaposimama kukueleza watakwambia vile waliwahi omba. Sisi tulikuwa tukiomba moto unashuka. Sisi tulikuwa tukinena kwa lugha mambo inatendeka. Sisi tulikuwa. Wao wamebaki na mambo yaliyopita. Mungu anahitaji watu watakaotembea katika utukufu, watu watakaodhihirisha utukufu, wasonge kutoka utukufu moja hadi utukufu mwingine. Hey, Bwana asifiwe. Mungu akikukanyagisha katika hatua moja leo, usiishi hapo. Hey, kila siku ukisimama unatushuhudia, hey, mnajua vile mtoto wangu alikuwa na homa, nikamwombea ikapona. Hata siku nyingine nikamwombea homa. Ni sasa songa kwa majirani, anza kufanya mambo kwa majirani. Wacha majirani wajue ya kwamba wewe umebeba utukufu wa Mungu. Hiyo historia wachana nayo. Sasa anza kwenda. Ukimwambia mtu Yesu anakupenda, akikwambia mimi ni mgonjwa, unamwambia ndani yangu kuna kitu naweza kukupatia ambacho kinaweza kubadilisha maisha. Mwekelee mikono, maisha yake ibadilike. Hey, Bwana asifiwe.
Unajua kile kitu ambacho husumbua Wakristo, na ndio unaona bado tuna watu wengi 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 hawajaokoka na hawajasikia Injili, ni kwamba hatujiamini. Kama tungejiamini tu, ulimwengu ungebadilika. Kama tungejiamini tu. Najua kuna watu huwa ninaona kule kwetu, akikutwa na mtu na amwambie ningelipenda uniombee niokoke, ananipigia simu, Pastor, hapa kuna mtu anataka kuokoka, ingia gari uje. Hapa kuna mtu anataka hii, kuja umuombee. Hapa kuna. Sasa kama watu tu wangejiamini na waanze kuona mimi kuna mambo yako ndani yangu na yanaweza kubadilisha ulimwengu, na uanze kutembea katika hiyo, ulimwengu unaweza kubadilika. Maana Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu hubadilisha hata mazingara, uzima uwezo wa mapepo. Asifiwe. Uzima hata nguvu za magonjwa. Akiwa ndani ya mtu anaweza kusababisha watu wajue ya kwamba kuna uwezo tofauti na ni uwezo wa Mungu, na uwezo huo uko ndani yako. Hey, Bwana asifiwe. Uko ndani yako. Kwa nini watu wanahangaika na uko hapo? Kwa nini watu wanateseka na uko hapo? Kwa nini hali hazibadiliki na uko hapo? Elewa hivi, Mungu ameweka utukufu wake ndani yako ili wewe uweze kubadilisha ulimwengu. Huwa tunasema we are world changers. Hey, world changers. Wabadilisha ulimwengu. Sisi wabadilisha ulimwengu. Ulimwengu unafaa kubadilika kwa sababu mimi niko hapo. Hey, Bwana asifiwe. Lakini sasa kama hata mtu akiwa hajaokoka siwezi kumwambia, nitaishi naye. Najua kuna watoto fulani walikutwa na mtu, na ule mtu akawaambia, naomba mnipeleke kwa mtu ameokoka. Mama yao alikuwa ameokoka. Naomba mnipeleke kwa mtu ameokoka. Wakaja wakamwambia basi twende. Wakaja wakapita kwao, wakapita, wakatembea, wakaenda kwa mzee fulani hapo mbele, wakamwambia huku ndio kwa mtu ameokoka. Lakini kwao hakuna mtu ameokoka. Sasa kama watu hata kwenu hawajui umeokoka, majirani hawajui umeokoka, hujawahi waambia, huna ujasiri wa kuwaambia, utamdhihirisha Mungu lini? Si leo Mungu akupe neema hii. Bwana asifiwe. Na uanze kusikia ya kwamba mimi ni chombo cha Mungu cha heshima, nitumike ningali hai. Mungu aonekane kwa maisha yangu ningali hai. Ulimwengu ubadilike kupitia mimi ningali hai. Maana ukifa, Biblia inasema kule kaburini hakuna kazi. Wewe unangoja kufanya kazi ukiondoka. Hey, Bwana asifiwe. Unangoja watu wajue wewe ni Mungu. Amini, wewe ni mtumishi mkuu wa Mungu ukiwa umeondoka. Hiyo ni tabia ya Wakatoliki. Wakatoliki mtu akifa ndio afe, alafu tena wanasema amekufa akafanya muujiza. Sasa wakati amekufa amefanya muujiza akiwa amekufa, ndio wanamuita mtakatifu. Juzi kuna mtakatifu mmoja walimuita kule sehemu za Kenya, sehemu inaitwa Nyeri, walimuita Mtakatifu Nyaatha. Alikufa zamani, alafu baadaye akafanya muujiza. Sijui alifanya muujiza gani, hiyo ni miujiza ya kipepo, sijui muujiza gani hiyo, akafanya muujiza. Sasa kwa sababu amefanya muujiza, sasa ndio wanasema huyu sasa ndio tumemuita mtakatifu, anafanya kazi akiwa kaburini. Hiyo ni uongo wa shetani. Hiyo inawezekana? Hiyo ni uongo wa shetani. Wanasema ukiwa duniani huwezi kuitwa mtakatifu. Ukiwa duniani hakuna kitu chochote unaweza kufanya cha maana, lakini ufanye muujiza tutakuita mtakatifu. La, tunakuita mtakatifu hapa, unafanya ishara na miujiza hapa, Mungu anadhihirishwa hapa, anatukuzwa hapa. Ukifika mbinguni Unaenda kulipwa kazi. Hatuendi tukuite mtakatifu. Unaenda kulipwa kazi baada ya kutekeleza mambo hapa yaliyomletea Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usingoje ati mimi naenda kufanya kazi huko. Kazi iko hapa na kazi iko saa hii ambayo inamtukuza Mungu, kazi nzuri, kazi kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hey, there's a wonderful deposit. Hey, kuna hazina kubwa nzuri ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ukiitumia, ulimwengu unainuliwa, ulimwengu unabadilishwa, ulimwengu unabarikiwa. Hey, Bwana asifiwe. Sema mimi ni speciali. Sema mimi ni speciali. Ninaubeba utukufu wa Mungu. Hai, Bwana asifiwe. Sijui kama wewe umeshika hii. Sema mimi ni speciali, maana ninabeba utukufu wa Mungu. Kama ungeelewa hiyo, kama ungeshika tu ya kwamba mimi kile ninabeba ndani yangu kwa sababu ya Roho Mtakatifu kukaa ndani yangu ni utukufu wa Mungu, basi haungetishika. Unajua tukija hapa, mchungaji yule ambaye ameondoka aliniambia tukiwa pale tukingoja kuingia hapa, akaniambia kuna mchungaji mmoja alimkuta. Sasa mchungaji Peter akamwambia naenda Tanzania. Akamwambia, "Hey, hati unaenda wapi?" Akamwambia naenda Tanzania. Kwenda Tanzania lazima ufunge siku 7, maana kule ni hatari, hautarudi, hautarudi, kule ni kubaya. Sasa huyu mtu anaogopa. Sasa nikamwambia, ndio hata nilimpatia hiyo, story, maana tulikuwa tumesimama karibu na kibango hapo kimeandikwa sijui mganga anapeana sijui nguvu za nini sijui. Nikamwambia sasa huyu anakuambia nini? Nimekumbuka ile jina tuliambiwa na Ivan C, Sumbawanga, kitu kama hiyo. Sikuna jina kama hilo? Sasa nikamwambia, sasa huyu anakutisha nini? Ukienda Sumbawanga tu wanasema ndio wako wakali, unakuta kibango kimeandikwa mganga kutoka Kenya. Ati ndiye hatari na ako Sumbawanga. Ukienda Kenya tena unakuta mganga kutoka Tanzania. Sasa nikamwambia sasa huyu anakuogofia. Na ni mchungaji anamwambia hivyo. Anakuogofia nini? Si aelewe ya kwamba sisi ni wabeba utukufu na nguvu za Mungu, na tukibeba hii tunabadilisha mambo kila mahali. Hakuna mapepo ya Amerika na Kenya na Tanzania, yote ni mapepo na yako chini ya nguvu za Mungu, utawala wa Yesu Kristo, na wale wanaojielewa wanatembea katika utawala huo. Kuna nguvu zingine bado zinapita nguvu za Yesu, na nguvu hizo ziko ndani yako. Imagine, ziko ndani yako. Bwana asifiwe. Imagine unaweza badilisha hali. Wewe unaishi ukisema. Unajua kule kwetu naonaga watu wanatembea wakisema uchumi ni mbaya, mambo ni mbaya, kila kitu ni mbaya. Wanaenda wakisema kila kitu badala ya kuelewa kile kiko ndani yangu kinaweza kubadilisha mambo. Kwa hivyo kama uchumi ni mbaya, ni wale wanajua ni mbaya, lakini mimi kile kiko ndani yangu kinabadilisha huu uchumi uwe uchumi mzuri, kinabadilisha hizi hali ziwe hali zilizo sawa. Si uanze kujielewa kile umebeba. Hey, Bwana asifiwe. Ukiona shetani anapigana na wewe sana, unaelewa ni nini umebeba. Hey, Bwana asifiwe. Unajua chair lady hapa ameitwa chair lady, ametuambia akapata, akaanguka, akaumia mguu, amegongwa jicho. Ukiona yale vile unavyovamiwa, unaelewa ni nini umebeba, ni uzito gani uko nao. Hauketi kushinda ukijiuliza sasa mimi sasa nimegonjeka, sijui jana sasa ni nini mbaya? Haulizi ni nini mbaya, unasema ananivamia hivi kwa sababu ya kile nimebeba.
Hey, anajaribu kupigana na mimi kwa sababu ya uzito wa kile niko nacho. Ajaribu kuzuia kisifanye kazi, lakini nikijielewa, avamie asivamie, nasonga mbele. Hey, Bwana asifiwe. Vema kujielewa, tumebeba utukufu wa Mungu, na Mungu angependa utukufu huo udhihirike Mwanza, udhihirike Dar es Salaam, udhihirike Tanzania, Kenya na ulimwengu mzima kukupitia. Geukia mtu mwambie Mungu angependa kukutumia na akutumie sana, maana una kitu wewe. Mwambie una kitu, una kitu ndani yako na ni kitu cha dhamana. Hey, Bwana atukuzwe. Hey, anza kujielewa, anza kujiamini. Hey, usinene tu maneno ovyo ovyo. Nena maneno ya mtu amebeba utukufu. Tembea kama mtu amebeba utukufu. Usiingie tu kila mahali, ingia mahali ambapo uingiwa tu na watu wamebeba utukufu. Unapotembea na watu, unatembea na watu wale ambao wanaelewa wewe ni nani.